Uwe kivumbi tifu.
Kaila hata hayupo mwanangu, bado hajarudi. Kilikuja kinyangalatakata kimoja hapa, kijifupifupi hivi zinio. Akasema Aisha mvua kaja paka hapa nyumbani, kuja hapa nyumbani mimi niwapatanishe yeye na mpenzi wake, sijui chaitwaje, sijui.
Itakuwa kicherema huyo.
Cherema. Cherema cha muogo cha sabuni. Sasa yule mtoto hana adabu, kanikosea mimi adabu. Alikuja hapa kwa mimi hapa niwapatanishe na mimi pia mmeshanitia kwenye kundi lenu.
Kia nikwambie mama, wewe achana naye. Yule pale mwenyewe akili zake sio zote yule pale. Yaani ukimuona utajua dishi la yumba.
Mzima mbona kutoka uchi huko kwao kaja kutoka uchi akaja hapa. Kaja na nguo zake.
Ehe, tuachane na hayo kwanza. Shoga yangu, vipi kuhusu swala la Aisha? Mmeishia wapi?
Ndugu yangu, yaani swala la Aisha mpaka sasa hivi hatujui aliko. Hatujui ni mzima, hatujui amekufa. Yaani nakwambia tupo tupo tu mpaka sasa hivi.
Imekuwa ngumu kweli. Ila shoga yangu mimi nina wazo.
Hebu niambie wazo gani hilo?
Ili wazo nimelala nalo, nikasema sikufiche shoga yangu. Mimi ninavyoona bora tuende kwa mganga.
Shoga yangu unanitania. Kwa mganga tukafanye nini?
Shoga yangu, kuna waganga na waganguzi dada. Tena mganga akufufunulia mambo yote mpaka ambao wewe huyajui. Akuchunguzia mtoto yuko wapi, mtoto yuko wapi mpaka anakuonyesha alipo. Ni wewe tu mwenyewe. Sema wewe shoga yangu unapenda kujiweka nyuma nyuma sana. Ndio maana mambo yote huyajui.
Shoga yangu, yaani katika ushauri ambao umenipa wa leo, wa leo ni kiboko. Haya ndo kalini huko kwa mganga watu wakatafutwa.
Ni mzima yule, faidi dunia tu yule.
Oh, mimi nakwambia hana akili vizuri yule, mibangi ampelekesha, yaani avuta mibangi yule, alala nayo amka nayo. Wewe fikiria mtu sasa, sio nyumba yangu, sio gari langu, hana hata gari. Kwa mfano mtu akipita hapa, mtu mzima akiona umekaa naye, mtu anayemjua atasema hao wote wavuta bangi.
Sasa hapo mwanangu mimi pia umenichanganya na maana mimi pia mwavuta bangi na maana mimi pia nimo.
Amna, samani mama, wewe umenielewa vibaya. Yaani mtu akipita kuona umekaa naye, kwa watu wanaomjua hapa mtaani, atajua kama nyote mwavuta bangi, lakini sio kama mmemaanisha kwamba wewe mvuta bangi, mimi nakuelewesha.
Ndio hayo hayo wavuta bangi wala sio nyumba ya wahuni, hii nyumba ina watu wa kuheshimika. Tena mimi naheshimika hapa mtaani nakwambia. Kwa hiyo ukifika ukikutana nacho kakikomeshe. Na kisoneshe kiduva kama kanga hapa.
Yaani wewe ukimwona tu aja, kama kuna jimbo huko lifungulie, atoke mbio.
Hii nyumba ya mtu mzima na akili zake. Eh? Au mimi pia mwanaona ka kijitaira.
Hamna mama.
Eh.
Yule ujana wamsumbua.
Ah, kama msumbua basi salama pia. Ah, tata.
Mwambie bye bibi.
Karibu tena.
Mimi najua shoga yangu watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya matatizo yao. Mimi labda ungenishauri twende labda kwenye mahospitali, twende polisi. Lakini kwa mganga shoga yangu, hii imekaaje?
Sasa shoga yangu, uko hospitali unakosema, tungesikia sisi kwenye vyombo vya habari. Kila siku tuangalia ma TV. Hata hakuna hata kilichotangazwa, hata polisi hawajatangaza chochote. Utasema twende hospitali tukaangalie. Tutakuwa kila siku nkuzunguka zunguka tu, hamna la maana. Bora kwa mganga ukifika pale unampa unachompa, anakuangalizia, unajua mtoto alipo. Lakini kila siku wazunguka humu mtaani, waingia hapa watokea hapa. Hamna unalolipata.
Ndugu yangu, hili swala la mganga kwa kweli hapana. Yaani labda kama ungenishauri twende angalau hata kituo cha polisi pale tukatoe taarifa, au twende kwenye mahospitali, tuingie kule mochwari, tujaribu kuangalia kila mwili kama tutamwona Aisha. Lakini swala la mganga ndugu yangu, hapana, sijaliafiki.
Yaani huo ndio ushauri wangu jamani. Eh? Hivyo ndio nilivyoona kwamba labda ndio ushauri wangu tu unaona mimi labda nitoe utasaidia. Lakini huko hospitali unakosema sawa.
Shoga yangu hapana. Kwa mganga hapana. Kweli unanishauri vitu, lakini swala hili yaani siko tayari kabisa. Kwanza hata nikimwambia huyo kaka hawezi kukubali masuala ya waganga.
Basi sawa, kama hilo ndo wazo lako na wewe hospitali tutaenda.
Unajua sasa hivi kila mtu yuko kwenye changamoto kwamba anatafuta kwamba huyu mtoto kaenda wapi. Kwa hiyo kama umeona wazo lako ndio hilo, mimi sina shida shoga yangu. Nakusindikiza popote pale utakapo.
Sawa ndugu yangu.
Sawa, poa.
Za masiku kaka.
Nzuri, niambie.
Za hapa nyumbani.
Mimi nashukuru Mungu sijui wewe.
Safi kwa mmekumisi.
Nakumisi pia.
Za hapa.
Safi za huko.
Nzuri, niambie vipi mishe?
Da, mishi safi sasa umebadilika.
Niambie vipi mama yuko?
Mama katoka.
Mama naye mimi nilikuwa nimemiss kwanza nikija hapa nianze kumkumbatia naye katoka.
Utamkumbatia akirudi.
Ah. Niambie lakini za hapa nyumbani.
Hapa nyumbani nzuri, lakini kuna jambo linaendelea japo sio zuri. Ndio.
Kivipi?
Unajua mama amefanya maamuzi ya kuolewa.
Kaolewa?
Ndio.
Vipi kuhusu baba akirudi?
Ndio nashangaa. Alafu cha ajabu kachukua huyu mwanaume wake kamleta humu ndani.
Lakini mimi nahisi mama anachokifanya anakielewa kwa sababu mama ni mtu mzima. Kwa kila anachokifanya nahisi anakielewa. Sio kama kakurupuka.
Kwa hiyo unaona hana makosa.
Sasa ana makosa gani? Mama yule ni mtu mzima na kila anachokifanya anakielewa.
Shangazi, huyu hapa ndo Baba Ramla. Maana kwa kupiga makelele mlete mlete. Sasa leo ndo nimeenda mtoa huko maskani kwake, mguu kwa mguu nikamwambia twende kwa shangazi. Kwa ndo huyo hapa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Za huko.
Ah, safi.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ozili Kashanga.
Unafanya kazi gani?
Najihusisha na bodaboda.
Boda boda?
Ndio.
Ndio nyie mnawaharibu watoto wa watu. Mnajua kutia mimba tu, lakini kulea. Sasa nikwambie, leo umekuja. Tena ni afadhali sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu umekuja. Unamwona huyu? Huu ni mzigo wako. Mguu wako, mguu wake. Ukiondoka hapa ondoke naye. Pamoja na mtoto wenu mkaliane huko. Maana mimi nishachoka. Tokea umemtia mimba huyo binti, nimelea mimba, mtu kajifungua, nimelea mtoto mpaka hapa alipofikia. Baba huonekani nyumbani. Kila nikikuita uje huji. Yaani nashukuru sana. Afadhali Mwenyezi Mungu kweli umemleta huyu mtu.
Ah, taarifa zako nilikuwa nazipata lakini ubize wa kazi ndio ulikuwa nashindwa kuja.
Shangazi, kwani jana tulielewana nini? Sasa bora uongee naye tu awe analeta huduma kila siku au kwa wiki. Sasa biashara za kwenda kuishi naye tena mambo gani hayo?
Mimi namchukua kama jizee kwa sababu kwanza yenyewe jizee la ovyo ovyo. Yaani kikweli laninyima hata amani, sijui ndio matapeli, kashindwa na maisha sijui wapi, da sijui wapi, anakuja hapa, anataka atapeli sijui yani la ovyo ovyo. Cha pili, hakuna sheria yoyote inomruhusu mwanamke kuwa na wanaume wawili. Baba akirudi
Baba kaondoka sasa hivi ana muda gani? Zaidi ya miaka 10 na. Afu leo hajarudi tu from nowhere.
kuona liafiki la mama kuchukua jidude huko jizee kulileta humu ndani.
Wewe umeona ndoa gani mtu kaondoka miaka 10 na afu eti hajarudi aseme tena ni mke wake? Hiyo ndio umeionea wapi? Hivi kaka unachokiongea unakielewa? Mimi najua basi sasa hivi itakuwa nimerudi kaka yangu itakuwa kakua kuanzia mwili hadi akili. Kumbe umekuwa mwili tu na urefu unazidi kwenda juu, kumbe akili zako bado za kitoto. Zile zile.
Sikiliza nikwambie. Cha kwanza, heshima ifuate mkondo wake. Usiongee vile unavyojisikia wewe. Nitakurarua makofi. Kumbuka mimi ni kaka yako. Chunga kauli zako. Sijui unaelewa vizuri? Alafu usiniletee akili zako za kipumbavu. Yaani hata wewe mwenyewe nilijua kichwa kikikua na akili zinazidi kujaa, kumbe kichwa kinakuwa akili zinaanguka.
Mimi naona una hata point. Ngoja mama nimsubiri akirudi nitaongea naye.
Ila shangazi unazingua bwana.
Mimi nazingua. Kwa umri wangu huu uliofikia mpaka leo mimi nazingua. Mtoto kuna haya wewe. Sikiliza nikwambie. Sasa uchague katika hayo mawili.
Kuja kukaa hapa au niende nikakushtaki?
Changamoto ipo vipi? Pale maskani mimi naishi geto geto na washikaji. Sasa nawezaje kuishi na mwanamke na mtoto pale?
Ah? Sasa kama waishi geto, hii nyumba yetu sisi ni kubwa sana, hatuwezi kuimaliza. Unaweza ukafungasha vilago vyako huko ukaja hapa tukaishi, ukalea familia yako. Aya, mwongozo upi mmoja hapo ambao unasema unaofuata?
Nitawasili hapa ili tuweze kumlea mtoto wetu.
Umesikia huko? Kasema atakuja. Sasa bibi wewe kasafishe chumba cha kati kile. Huyo mwenzio akileta vilago vyake ndio muhamie pale.
Basi sawa, kwa sababu ndo umepanga hivyo, haina shida. Nitakapokuja kuwa huko mbeleni itakuwa hivyo hivyo.
Karibu mkwe.
Poa, ngoja basi nimsindikize.
Huwezi kuliziba jua na unga, huwezi kuliziba jua, huwezi kuliziba na unga, huwezi kuliziba. Jua na unga, huwezi kuliziba jua, huwezi kuliziba na unga, huwezi kuliziba. Nimefanikiwa mimi. Mtamu ya kupita. Kuliziba jua.
Salama. Haya, kwema.
Za hapa nzuri. Huyo mwanangu umeshampata au?
Ah, mtoto hajapatikana, isipokuwa tuko kwenye utaratibu mzuri.
Sasa kama mtoto hajapatikana, umefuata nini hapa?
Mama Asha, nyumba ulioizoea kuihama ina tabu sana, na kitanda kikiwa na kunguni huwa hakichomwi, kinasafishwa kisha watu wanaendelea kulalia.
Unamaanisha nini?
Nilichokimaanisha ni kwamba mimi naona hebu turudi nyumbani tukaanze maisha yetu mapya. Nimekuja hapa yani kukufuata wewe tuweze kuendeleza maisha yetu. Ndio maana anaonekana mtoto kama muuni kwa tabia zetu sisi ambazo tumetengana muda mrefu, na lawama yote tunatupiwa sisi kutokana na tabia hizi tunazozifanya.
Hana bie baba, kwema.
Kwema.
Wewe kuleta iko wapi? Ndio guruguja?
Ndio miguu.
Ndio wewe? Wewe kuleta iko wapi?
Mimi nashangaa tu mtu tumeongozana ongozana, tumekata mtaa kwanza wa pili. Naangalia nyuma simuoni, lakini kanielekeza nyumba ile pale.
Haya yote 9 10, nasikia wewe ndo mstareheshaji kwenye mtu ana shughuli zako, ndo wewe?
Ni kweli ndio shughuli zangu. Japokuwa na shughuli nyingine binafsi, lakini 90% hiyo nayo ni moja ya kazi yangu.
Mimi pia nina shughuli yangu. Na shughuli yangu nasikia kwenye harusi wewe juzi ulitimbwirika mpaka. Sasa wewe kwenye ile shughuli yule mke au mume ni nani ulokuwa unajuana naye?
Ile mimi nilikodiwa.
Kama umefanya ile shughuli, mimi pia nina shughuli yangu. Shughuli yangu mimi tena ni kubwa kuliko hiyo ya kwa wao. Kwani nakupa shilingi ngapi?
Kuna dada yake alikujaga alinigia kama 150,000 hivi.
Cha mtoto hicho. Hiyo 150,000? Ah, cha mtoto hicho. Yote 9 10 bwana, ile ndoa mimi sijaipenda. Umeelewa? Yule aliolewa ni ifi yangu mimi. Na yule hajaachika. Mume kaondoka kaenda zake sijui amba ni wapi huko alikokwenda, mimi mwenyewe pia simjui kakangu alipo. Akaenda tafuta jimume kaenda kuolewa. Sasa ile ndoa nataka nivunje.
Kwa hiyo unataka unikodishe mimi kwenda kufitinisha ndoa ya watu, si ndio?
Ndio alobakia, si kazi yako.
Hivi hujui kama ni jambo moja kosa sana? Ni dhambi kubwa sana hata kwa Mungu kufitinisha ndoa za watu. Jamii ilionizunguka itanitazamaje mimi katika hilo nitakalolifanya?
Jamii itakutizamaje? Yeye aliolewa katika kango hayupo, ni kaachwa yule. Jamii haitomwangalia hivi.
Yaani bi mkubwa atakuniambia niende kufitinisha katika hizo ndoa ya watu, si ndio?
Ndio.
Mbona unanigia kazi kubwa sana? Hata Mwenyezi Mungu hapendi kuvunja ndoa za watu.
Wewe nayo kama hujui maana, eh? Nitakupa pikipiki hizi.
Turudiane, tukae tuangalie maisha yetu. Hata mtoto wetu aonekane naye ana tabia nzuri.
Kwa hiyo ndo umekuja na begi kabisa? Kwani baba Aisha, mimi nimekataa kurudi nyumbani? Sababu ya kurudi nyumbani unaijua vizuri tu. Nimeshakwambia sitaki kukaa nyumba moja na dada yako. Hicho tu. Yaani sitaki kukaa nyumba moja kama nakaa na mke mwenzangu. Dada yako ana maneno ya shombo. Ndio maana mimi pale nyumbani nimeondoka. Sitaki, simtaki dada yako.
Hilo wala usiwe na wasiwasi nalo. Kuhusu dada yangu, mimi nilishamwambia arudi kwake kwa mume wake. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi, yuko kwa mume wake. Cha msingi ni mimi na wewe sasa. Hebu tuangalie taratibu. Na hivi nimekuja hapa, nimekuja tukae hapa japo kwa muda tu, kutokana na ile nyumba ina marekebisho makubwa, lakini pia vile vile ile nyumba ina matatizo, inatakiwa ifanyiwe tiba ile. Na maana tutaibomoa, tukishaimaliza ifanyiwe tiba, alafu tuijenge upya. Kwa hiyo nataka nikae hapa siku mbili tatu hizi ili tukaendelea na huo mpango.
Ni hapo jioni.
Pikipiki mbili na kubandika nazo.
Msubiri kwanza. Pikipiki mbili unanipa, unaenda unampa nani sasa? Unampa nani?
Pikipiki mbili na kubandika nazo.
Zote za kwangu mimi.
Zote za haina haja mkataba wala nini. Acheka.
Gulubujakani nishavuka.
Sina jingine la kuzungumza ni hilo. Umeelewa baba?
Sawa mama.
Mimi nitakutafutia hizo pikipiki, nitakubandika nazo, wewe mwenyewe ndio utajua la jinsi ya kufanya, lakini nataka tu ndoa ivunjike. Na kuvunjika kwa ndoa, kila unavyofanya fanya mazoeana naye.
Tajikaza kisabuni hivyo hivyo. Tutapiga moyo konde. Mimi hapa kama mimi nitatengeza mazingira ya urafiki na yule bi harusi yule.
Right? Ndio.
Wala. Nitakuwa nataka maji na beba mavyombo, labda kuna kitu amenituma na kwenda kule namletea.
Mzana kushamaliza kuzungumza naye, jifanye kama mnong'oneza kwenye picha, sitaonekana kama mwa, si ndio? Fanya hivyo.
Ah bwana wewe.
Kamera wangu maalum, utakapoenda wewe na yeye yupo nyuma. Wewe pia sitakwambia, maana mimi sikuamini pia. Huyo kamera hata kwa nyumba yake ukimpiga picha ile chwa. Sasa watu wakiangalia ile picha sasa tajulikana huyu anambusu. Umeona?
Ndio.
Utamu si utakuwa hapo.
Ngoma imepata mchezaji.
Sasa nakuona.
Mimi tena. Afu hizi pikipiki hizi. Pikipiki moja nitampa mtoto. Sababu na mtoto ni mkorofi, mtundu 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 sana. Mimi nitamgea pikipiki kamvunje miguu.
Dhambi ya kwanza.
Na kuna jamaa mmoja nishawahi kugombana naye mwaka mmoja, alinidhulumu hela yangu. Nitamgea hiyo pikipiki moja. Najua kabisa yule mlevi, yule analewa pombe, yule analewa kushinda hata mimi. Lazima ataenda kupiga tu kwenye Samtela. Analewa yule, analewa kuliko hata mimi. Nitamwekea mziki mkubwa. Hata oni gari asisikie. Ile kapwiku pwiku kampala bang bang.
Mtume umeua.
Roho yangu hapo kidogo itakuwa kunguzu imelizika.
Dhambi ya pili.
Na hapo roho yangu itakuwa kunguzu.
Imepenya baba.
Haya, na mwendo mie.
Msalimie mwanangu.
Poa mamangu.
Bwana, mimi mpaka sasa sielewi mwanangu.
Ah, wewe acha tu mwanangu, mazingira yenyewe leo mimi hata sielewi, sijakamata hata mmoja.
Bwana mimi mwenyewe nikia mafuta sasa hivi natoka shefu. Natafuta buku hapa ndo kwanza nkale.
Ah, kipengele sana mtaa huu.
Mwanangu mpaka sasa hivi nimebakiza vichwa viwili tu hata sielewi.
Ah, na majukumu haya ndugu zangu na abiria yenyewe jinsi ishakuwa kipengele kama hivi. Mimi nitarudi kulima tu kwa bibi.
Mwanangu mshapakiza wenzangu mshajielewa hapo.
Habari zenu?
Salama.
Ah, safi vipi?
Boda.
Hapana.
Shemeji yako bwana.
Nina maongezi na yeye Rajabu.
Ah, da poa.
Rajabu, mbona wazingua?
Kivipi yani?
Ina maana hujui au? Juzi ulimwahidi nini shangazi? Afu mbona hujatekeleza?
Ah. Mimi nilisema vile kuzima ngoma tu, mimi siwezi nikaenda kuishi pale ukweni bwana.
Eti kuzima ngoma. Hivi unajua kama mzee uko serious? Sio juzi pale ulivyomwona ongea ukajua imba taarabu, pale uko serious. Yaani kwa sababu ushakubali, bora ungepinga pale pale. Na kama ungepinga, labda ungehama Itanga kwa sababu mwenzio sasa hivi yuko serious. Ufanye kama mlivyokubaliana pale. Ubebe nguo zako uje uishi pale. Kama alivyoongea shangazi na wewe ukakubali. Si umenielewa?
Okay sawa, mimi nimekuelewa.
So umenielewa. Yaani uende. Nikisema uende unamaanisha. Maana mwenzio kashakwambia atakupeleka polisi. Na sio kama kaongea utani, yupo serious. Utakuja defender atakuja kukamata papa maskani kwako. Kama unavyojua kule kuingia bure kutoka hela. Hela unazo. Za kumhudumia mtoto tu changamoto hujapata hela kutoa polisi. Uwezo huo unao? Sasa sikiza nikwambie. Wewe jitahidi ufike nyumbani. Yaani hivi ninavyoongea hapa, kabebe virago vyako nyumbani.
Da, poa bwana, sawa bwana, mimi naona kama unaimba taarabu nyingi. Mimi nishakwambia mimi nitakuja, mimi nitakuja bwana.
Sio kama naimba taarabu.
Wewe tangulia.
Sawa, mimi naenda. Ila yangu ni hayo tu.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu weki hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu gombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.